Unaweza record hapo. Hata mimi nina record, lakini it's better tukihave nini watu watatu. Tukirecord watu watatu because power ikienda kwangu kwako isiende, vitu kaa hizo. Yes.
Nini in the other conditions?
Ndio hizo tu as we wait for the nini to start. Ambia parents tuanze. As I set up Facebook.
Na hiyo Abdi alikuwa anataka kufanya live.
Abdi anataka kuiweka kwa Abdi anataka kuiweka kwa YouTube. Okay, unajua tuko na option ya kuiweka kwa Facebook na YouTube.
Facebook live. YouTube live.
Ama YouTube. YouTube live ama Facebook live, but I think watu wako Facebook. YouTube hatujaambia watu.
Weka tu zote. Ama unachagua.
Haiwezi kuwa zote, ni one of the two.
Na Abdi.
Abdi sijui anaweza iweka wapi, sijui.
Abdi ndio aweke YouTube,
I'm going to Cheza Sports
wewe uweke Facebook.
next. Niweke Facebook.
Eh.
Okay, sawa.
Malde namuona hapa. Jeremy Ula. Ni baba.
There we go. So uta nini? Si uta disable hao watu wengine videos so that wasionekane, so that the guests tu ndio waonekane. What do you think?
Ethan Femi ndio namuona hapa.
Ya,
Ama ni ngoja, ama nikusaidie ku manage hao watu.
Paulo ni aje? Eh.
Haya, sawa.
Malde,
unasemaje?
habari ya maisha?
Uko fiti labda wewe.
Ah, huku njaa mazee, sisi tumefungiwa. Huku ni pesa.
Yeah. Si rahisi. Pia si huku tulikuwa tumefungiwa kama miezi 2 months and a half. Na ile ndo tunaweza toka nje.
Oh, merudi tizi.
Bado, hizi bado.
Individual sasa.
Kutrend kwa keja, kuenda jogging, unarudi tu kwa hao.
Inakuwa noma. Tuone.
Mbaya. Tunashukuru God, unajua kitu muhimu ni uhai na ku keep safe.
Eh. Thanks bana. Leo umepatikana. Acha vijana wajue experiences ziko aje za ball. Kalau
Mi niko easy, niko easy.
eh.
Niko easy mbaya. Niko easy, anything yenye kijana anaweza taka ku learn from me, I'm ready to share with them, unajua.
Eh. Oh.
Sababu pia sisi tulianza mali wako, unajua. But at least sasa wako na exposure, unajua. Wako na watu kama nyinyi mnapita ball, mmepitia ile experience pia sisi tumepitia.
Eh. Eh.
So mnajua ni nini wana need saa hii, unajua.
Eh.
Yeah, and which like right direction they supposed to take. Yeah.
Okay. No. Cisco, Ethan, Jeremy, Kevin online. I know wa wanajaa, but to chat wape. Jeremy, I want to give you an opportunity to start introducing yourself and your Ako wapi Jeremy? Tushameanguka sasa. Yes. Yes,
Mm.
yes, you can join now, baby.
Oh. Hello.
Yep. Haya.
Ninauliza, ngoja ngoja kidogo, ninauliza ni coaches wangapi watakuwa kwa screen?
Coaches.
Yes.
Cisco naona Ethan anasema wale wako available wanani kwa screen.
Wenye wawe kwa screen.
Ah, si big deal
Kulo
Niweke
sana.
kwanza hii alafu niweke tu.
Wacha hiyo si big deal. Wacha anza tu na wale unaweza weka randomly.
Ni big deal kwa sababu
Juu Deno ndio naona umemweka kwa screen, naona Cisco, Coach Manu anaenda kukua atajoin Cisco huko. Nani mwingine? Dogo alisema ko anaweza kosa kuwa. Sasa wengi wako available.
As in, najaribu kuelezea watu wakiwa wengi kwa screen kuna kosekana hiyo focus ya who to look at, ama niweke speaker view.
So numbers, put probably 10 at most, ama 7.
Okay, sawa. Haya, we are going.
Okay. How are you guys that are online? You can just nini, najua bado mko kwa nini, mko inaitwaje, mko muted. Today we have this time the third webinar that we share at least and have a chat. I'm privileged to rope in some guests, football people, football players, football professional players. It's, sometimes si wote hujiita footballers, lakini kuna football professional players. Football professional players are the ones that are making a living out of football. That's the difference. Just as maybe I'm a doctor or you are an engineer, they are a footballer by profession. They make a living out of football. So I'm privileged to have them join us. Already set is a winger, Paul Were, and a national team player. Can say hi. I'm seeing Charles also said he can say hi. He tells you where he's playing. Then we can proceed from there after one or two. So Paulo, karibu Malde.
Hey, hello, hi guys. My name is Paul Were. I'm a professional football player based in Greece. I played for Egaleo FC and I'm national team Harambee Stars. I'm a winger. I can play both right and left. And it's a pleasure for me to be here. So yeah, I'm here for us to have fun, to chat and see where we can improve and help each other. So feel free. I'm all yours. Yeah.
Welcome. In Greece. Greece is a very cold country, they say. Is it?
Ah, no, Greece is the best, man. Right now it's summer.
Very famous of history. Those that are lovers of history. I perceive people here who are history students, secondary school students, might want to hear a thing or two. The land of Akina Aristotle, Akina, yeah, they are famous Greek people, and some are even mathematicians. So uko, it's not only a football country, I perceive so. Now Charles is on board. Kevin, you could mute Charles Kibet and mute Charles Kibet, or you can unmute yourself, or I'm admin already. For Charles to introduce himself. Yeah, Charles. Charles, karibu bro bana.
Hello.
Piga intro. Na kuona kwa uwanja.
Asante sana coach. Ndo niko uwanja.
Haya, sasa karibu sasa, hebu wacha tuambie hawa vijana angalau maboys watoi wasikie Charles ni nani.
So Ni Arenyu ni Charles sasa niko Germany huku Außenstart. Ndio bado namaliza trials. I think in the next 3 or 4 weeks. But I'm humbled nimekuwa Cheza Sports.
Nimekuwa na nyinyi, nimetrain na nyinyi, nimekuwa na coach. Na hiyo kwa anything ama ku ask
Pole, nini sound yako inasumbua.
kwako.
So guys, I think we are open to learn from our guest.
Uwanja.
Si hatutrain. Unajua nyinyi mko country.
Sound hapo unanisikia?
Tunakusikia partially, Chalo. Maybe jiset tu tulie hivi mahali ukae, alafu ndio uanze kubonga.
Sawa, niko poa. Sikia poa sasa hivi?
Hebu ongea longer sentence.
Unanisikia poa?
Nakusikia poa. Yep. Okay. Okay, as our mode of operandi for all of us will be, if you want to say to have a talk and ask a question or two to our guest, you raise your hand. You guys know pali mnafaa raise your hands for experiences. I know our guests might be coming in. I'm seeing one on the road, another guest coming in, but I wanted to we rope in Paul very early on. Mike is coming on. You hear from him so that because he has to go and do something else in time. So for the first question, maybe I'll kick start it. I'll maybe share what I know and ask a bit so that that's getting engaged. Paul, you particularly Paul Were, Miles unanisikia?
Yeah, nakusikia.
Yeah, Paul, you are when mtu umegrow your balls out B. Na your roots are from deep South B. When ni original player wa mtaa, see, you didn't have it. It wasn't a straight path. There was no shortcuts of space at where at you pata tiles, nini, nini. You worked your way. Maybe just share us a bit of your road of football at hizo categories, zile teams za mtaa, nini, nini, briefly.
I think I can just say like everything that has happened to me.
So, Paul has been put off his back. Yeah. Okay, Paul.
Can you hear me now?
Yeah, come again. Yeah.
Yeah, I think first of all, I will thank God. I will thank God for the gift of life, and like for the road and the path that I've taken, because if it wasn't for him, I wouldn't be where I am right now.
Yeah.
So if it's come basically to my career, I'm born and raised from South B and in a slum called Marigoine. Basically, most of players are from South B. They come from there, like Patrick Oboya, everyone know him. And some other players like Kevin Mondi.
Daddy.
Yeah. So for me, I think it wasn't easy because with all the challenges that we really had back from the slum, about the crime, about the drugs and everything, and like the circle and the company that surround us, it wasn't easy for us. But I think we came and realized like talent will be like a stepping stone in our life. But the one possible open doors for us was Patrick left Kenya and scared most in Czech Republic. So it was really amazing, and like that time, we were playing without football shoes, and then but by the moment, because we really love to play football with passion, and like we were working hard, so it came away like I think you know in Maurice we came, and there we had like Kiweche, and then we had Charles Korir Omondi, and then we had Annington. So I think these coaches, they really played a big role in our career. So, and most of players here who knows me, like it wasn't easy for me.
So I will say something that really keep push me on. I will say I will thank my parents, my family, and like my friends who I grow up with them, because even wasn't for them, they really push me to be where I am right now. Even right now, they're not playing like same level with me, but you can see even they can come for national team games, they will support me. So I think the best thing is I really had support from my parents, and I really worked hard, and like is what I really wanted in my life, like to achieve. I take like football to be my professional. So with all the challenges that we had, but I think the most thing that made me to be where I am right now is about working hard. And I thank God. Everything I just give it and praise to the Lord and say thanks to God.
Oh yeah. Yeah, shukran Paulo. You've had family support mazee, ile talent, eh? Talent rises. So we've had our other guests that I had introduced earlier that joins us later is who has been with that and is still with us is Mike Kibwage has joined on has come on board, and we can have Mike say an intro or two to us, and then I can proceed again. Patrick Matasi is also coming on board. He's here briefly. Kenya One. He'll also give an intro after Mike. Yeah. Mike Kibwage, karibu bana. Wejes.
Thanks.
Yeah.
I'm Mike Kibwage. I'm currently at KCB. I'm a defender. Na najua wengi mnajua. So mi kwanza nasema pia nimelelewa South B. Nimegrow hapo Police Band. Mali wase wengi kucheza ball hiyo Police Band najua ndio imeleta wase wengi pamoja B. So na feel team zote zi uchezea hapo na hapo ndo mimi nimegrowia. So nilikuwa na hiyo advantage ya grao pia. Juu ukitoka nje kidogo kwa keja unaona wasee wanacheza ball. So pia hiyo kinda pia ni kidogo ni motivation. So pia nitasema hiyo kuwa na hiyo facility ya grao at least pia ilinimotivate sana. Plus hiyo time nilikuwa na Kevin Ade Omondi, alikuwa mbigi na hiyo time alikuwa ashawahi amekuja ball. So hiyo pia kuona jamaa tumelelewa naye mtaa na amekaa at least tena akapata timu, ilikuwa pia ni kitu fiti na kila mtu angewish pia kuwa successful. So mi ile nilikuwa naona kidu pia ikabidi at least nianze kumfollow hiyo footsteps kidogo, at least pia nione mahali itakuwa. Alafu prayers pia kwa sana, kama vile Paulo amesema, hiyo waga muhimu juu hiyo without hiyo pia hakuna kitu unaweza fanya. So hiyo pia kwa prayerful, alafu kwa hard hiyo waga obvious, so lazima pia uongeze ku work smart. So hizo ndo naweza sema tu zimenisaidia, alafu na hiyo impact ya coaches wale tumegrow nao, hiyo ya Korea, Hani, kina Weche, so wameplay big part pia. Tea nitasema juu walikuwa na tupush poa sana. Discipline wise ilikuwa wako wana entertain in discipline. So na feel tu nikiadvise mavijana naweza sema tu macoaches hao wetu wa mtaa at least hao ni kama wazazi, so tusifeel ati uko juu yao ama nini, tuwasikize tu juu pia si tulisikiza hapo, ndio maana imekuwa hivi saa hii. Alafu tuwe wa prayerful sana, discipline ndio kila kitu. So nasema tu hivyo ndo nimegrow na nikatoka Police Band nikajoin high school, niingia Mukumu, in which hiyo Mukumu sana ndo nilipea pia platform poa juu niliweza kuexpose talent. So nikaweza kupata offer ya KCB ya AFC, ndo later on saa hii niko KCB. So na thank God sana.
Shukran bana Fuejes. Fuejes tume at least ye bado ni wa kitambo sana, ni wa juzi mazee, tumeona amegrow poa, yani you are a role model. We are very impressed. Pati Kenya One, Patrick Matasi, hebu jua kuna watu wanatamani kuona hapa. Sasa cha Acha unmute na apige nini, atuambie mbili tatu hapa. Njoo yeye anatoka huko kwetu. Kwa najua yeye si mzee wa tao sana. Lakini amesafiri. Patrick Matasi, come on board, welcome. Umeona imepotea tena? Kama tumeenda wapi? Simpati on. Matasi, kama unatusikia ama imepotea. See you somewhere around here ready to have a bit. Okay. Otherwise,
Ametoka kiasi anarudi.
okay. So for before we go back, maybe Charles can tell us a bit about je, Germany ndio imeanza kucheza ball, unasikia bali huko unacheza sasa, anaweza tuambia like hao ni kama hawana lockdown, hawa cha big ground, and he can tell us the little experience hata za trials vile zinakuwa. Unajua sisi ufikiria tu the problem is mimi kuland, si ufikiria kuland Europe is the answer, but kuna process to it.
Coach, unanisikia?
Sasa inakusikia. Hey.
Pole, simu tena inaenda kuzima kwa uwanja, lakini kenye naweza sema imekuwa journey yenye nashukuru Mungu sana, kutembea dunia, kuangalia dunia.
No.
Nashukuru Mungu na ni kutoka South B pale nimekuwa pia na nyinyi Cheza Sports. Nimecheza uwanja zote, the good and the bad. Nimegundua hii football haimati you come from rich or poor, ni passion. Lazima ufight, lazima ufight. Kama mimi hakuna mtu amenishika mkono, nimefight na naweza waambia lazima ukuwe fighter. Nawashukuru sana. Vipi Paulo?
Yeah, endelea tu.
So coach, mimi naweza sema tu hapa uje huku Europe pia si ati ni rahisi. Watu hapa ni mafighter. Unapata na watu kutoka Ivory Coast, Nigeria, na mko trials nyi wote, lazima ufight, lazima ukuwe na roho ya Simba, na hiyo fight inatoka na bidii, bidii ya kila siku, hakuna ku give up. So hiyo ndio kenye niko nao kwa sasa.
Yeah, thanks bana Chalo. Naona so to me everything that is emphasized is effort. Huh? So now I don't want to us to overdo the show, the intro.
Yeah.
Okay, I'll share my apologies from Patrick Matasi. He's communicated to me. He has another meeting with his team managers. So he promises to be available in one of the next the consequent meetings because it was kind of held na network ilikuwa inamsumbua kidogo, kwa maana alitoka bila kusema maneno, lakini at least wale walikuwa ni waliona maybe alikuwa. So anyone who wants to pick from where I had started by asking probably the players the first bit of question can raise his hand now. Ni tuchague tuchague useme mbili, unaweza uliza player mbili tatu and maybe share something or two. Be free, as the players have suggested, they are here to help you journey. And as Paul had even suggested, Paul Were amesema at least mko lucky, unlike kitambo wao wakuwa na hizo nafasi za wao ati anachukuliwa, ati anasaidiwa, ana place ya kutrain consistently, facilities nini, amecheza mguu tupu, umesikia. So mtu wa question ya kwanza ndio najaribu kuangalia, sioni, sijaona raise hands. Mko leo mko poa, mnataka kuwa, sijaona, sijapata raised hands.
Any question, raise hand, raise your hand, raise your hand, raise your hand. Ama ndio hawa ndio wajibu maswali kwa darasa. Do. Nani ana lolote la kuuliza before niulize zote? Mi nina mingi, mi naweza uliza hadi kesho, ama tupige tu story, mwambie maybe Paulo mazee, unaweza nitumia boots, unaweza nitumia nini. So Cisco, ama una mic? Chris, like Mike alikuwaga mdogo akiwa akitoka form 4. Mbona wewe umetoka form 4 bado mwili ni ndogo? Hizo ndio swali pia unaweza uliza kama wewe ni player. So on board we have Charles, maybe the other players sijui. Baba Emedi, mama, unauliza, unainua mkono na kuna style ya kuinua. So okay, Hemed ndio wa kwanza swali. Haya, Baba Emedi, opportunity. Mute, najua uko mute. Ongea basi Baba Emedi. Ah, mute vipi? Sauti kwako haijaingia, haipo. Ama
Baba Emedi, microphone yako haifanyi. Cisco anaweza uliza. Cisco.
Kwa ame raise hand.
Hi guys.
Although last week kuna wale walilalamika. Yeah, I've had a hi guys. That hi guys can proceed.
Yeah, ni Cisco. Yeah, Coach Cisco.
Tyron. Oh, ni Cisco. Ah, Cisco basi.
Yeah, ni Cisco. So, mimi ni coach wa juniors under 7 na bado ni player senior team ya Cheza. I'm 20 years old and I'm really determined to make it. So, swali yangu ni kwa Paul Were. What does it take to make it? As in to make it pro? Eh? And how difficult is it? Unapatana na challenges gani? As in, leave alone kuwa you are talented.
Yeah. Maybe Paulo anaweza anza hivyo. Huyu ni Cisco, anajitambua, anajua ball, lakini anataka kudhani nini na make tu anakuwa pro. Paulo, maybe unaweza tupa hiyo answer.
Unanisikia?
Fiti sana.
Cisco manze ni aje? Nice to meet you eh. Itabidi nikuja mtatu tafutane chini tukunywe chai. Anyway, that's a good question by the way umeuliza. Na niko impressed kwanza muulize hiyo question. On my side yenye naweza kuadvise, naweza kuambia unajua wacha nikushow. As in sahi level mali ya football mali imefika, mi kama Paul Were naweza kuadvise ina depend na which position yenye unacheza. Ni better kwanza sahi kama kuna ule mchezaji mwenye anakuinspire, mwenye unampenda, venye ana play, better kama unaweza enda YouTube una try, unaangalia ni wapi unafaa improve. And then like unaona mazoezi ya coach every day haitoshi. So lazima upige extra, unajua. And then the other thing ni challenges zenye si wachezaji hupata ni unaweza enda place kama trials and then unaona ni kama wakupea attention. Of course hakuna venye utapewa attention kwa sababu maybe there's a lot of players wenye maybe wako trial. So ina depend na kwako. Mi nakuanga na strong point yangu moja. Nasemanga unaweza for like example nimeenda trials a lot of club, but mi huwahi kwa nini nasemanga the game unaweza tumiwa kama punda, una defend, una defend but wakupei. But ile ball ya kwanza unapewa unaifanyia nini, unajua? So hiyo point yangu inakuja nasema is all about passion na how hard you work. Na unajua hii football pia, football ya sahii mali imefika ni lazima uonyeshe skill na lazima pia uonyeshe kama una ball ni nini unaweza fanya na kama uko na ball nini unaweza fanya. So brother, mimi naweza kuambia ukiget any opportunity take it msea. Usijaribu kusikia msee yote atakwambia sijui ati hauwezi nini. Hata uende ufailaje, learn your process and then kutoa coach umuulize, ni aje, ni wapi nafanya nini, ni wapi, unaona?
Una learn day by day, kwa sababu the more una accept to learn, the more you becoming a better player and the more you work more harder na ile weakness yenye uko nayo. So for me, I think right now uko na hiyo opportunity, kwa sababu now in Kenya, si zetu hatukuwa na hiyo opportunity. Sasa unaweza toka Kenya, you can go somewhere for trials. Ilikuwa lazima kwanza ungecheza kama Kenya Premier League, umake some videos ama ukuwe na like big. Sasa kuna ma agents, kuna a lot of agents. Sasa unaona mpaka mna ma academy. So for me, alafu then the good thing ni venye like you motivating the young lads. So unaona pia ile idea uko nayo una try ku share na the young lads, which is good, na applause kwako kwanza mingi sana. So my point of view naweza kuambia tu ni just work hard, pray and like be disciplined. Msee, unaweza wahi, hakuna kitu impossible, kila kitu ni possible. Yeah.
Yeah, I think Polo amegusia, yani kuna some key points mi zenye mi nimepick. Hiyo extra training mazee, alafu usiexpect that utapata attention. Hizo ni vitu unique, unaona? Alafu the idea of learning, like unaweza kukuwa na mentor, like unasema we ka Cisco probably unapigaga fullback na maybe macoach tuko na opinion on you. Unasikia kama mimi unaona mimi nakwambiaga maybe we na prefer ucheze fullback na maybe you have ability pia hata kucheza winger, si ati because nimesema it's low, unaona? You keep learning. Alafu kuna key point, kuna key ingine umesema yenye mimi, yenye Paulo amesema yenye nimeona ni nini, any opportunity. Sometimes we think huwa hatuna opportunities, lakini huwa tunapata hiyo any opportunity na tunasquander. Maybe Mike unaweza give weight kwa yenye Paulo amesema.
Kolo.
Yep.
Anacheza position gani Cisco?
Fullback.
Fullback.
Nacheza fullback but pia naweza cheza wing.
So unaona kama for example kama wewe ni fullback. Sasa ukiangalia level ya sasa football venye iko, in my only advice. So kabla game ipigwe ama all the week ukipiga game, make sure wewe ni fullback. Before tizi ikianza ama tizi ikiisha, make sure unapiga cross hata kama tena una try kuimprove, kwa sababu football nowadays is all about statistics. Unaona, unaweza enda timu yote Kenya, any team trials ama unaona, but the more crosses zenye unaleta na how dangerous you are, unaona mchezaji yenyewe strong point yake ni, unaona, na strong point yako pia when you the ball time ya kudefend uko hivi. So msee ukiwa na hizo vitu mbili, hakuna mahali huwezi cheza ball.
Yeah.
Thanks.
Yeah, that's it. Key stuff. I know for those of us that are not getting Swahili, likes of Abraham and no, you don't get Swahili, you do. And Akin Mzungu.
Kama tuongee.
Okay, not a problem. Okay, I know we get the idea of what in Kenya. So Mike can give weight on, can put some weight on what Paul had said, on really what it takes, the difference between the many good players and the players that play professional. Mike.
Okay, nikijibu hapo kwa Cisco, na feel hata Cisco tumeongea sana between sisi wawili, ile ya kando na ile tukitrain pamoja, juu nafikiri tume have like 2 or 3 sessions pamoja.
Yeah.
Na nilikuambia pia nowadays watu, everyone is talented. Na ukiangalia zile basics like hiyo control, kupiga pass, imekuwa ni kila mtu, hata niko sure coach Kolo saa hiyo anaweza. So na feel hiyo vile Paulo amesema hiyo kuongeza extra work ndio saa inatafutwa. Juu itakusaidia in the near future kwa near matches. Ukiangalia saa hii watu wanaangalia unaweza saidiaje team ku attack na ku defend. So kama wewe ni fullback lazima ujue nini timings. Kuna ile zile positional, ile position of play, saa ya attacking na saa ya defending uko wapi, unaona? So lazima we improve on that, na hiyo uta improve na tizi mob. Unafaa tu ujue program yako inafaa kuwa gani. Juu sometimes unaona watu hupiga extra lakini mtu ajui unafaa kuwork nini. Unafaa kama una idea but basi ni better ukae tu hivyo. But ni poa sana ukiuliza kama coach, unamwambia ni aje coach, mimi saa hii niko hivi na hivi, coach umeniona, una feel nafaa niwakie nini?
So hiyo ukikuwa na hiyo in mind, hata ukienda kupiga extra unajua uenda kuimprove on this and this. But huwezi enda kupiga extra una sharpen your, yani unazaidisha your strong point zaidi, unasahau kuimprove your weakness kidogo. Unaona? Alafu sasa hii kila mtu anacheza ball, lazima hiyo namba yako unafaa ujue tuko wengi sana. Ukiangalia Kenya wachezaji ni wengi wanacheza hiyo namba moja. So ile hard work unaweka kwa grao off the pitch, pia ile yenye unajituma yako saa tizi yako, hiyo pia Mungu anaona, alafu anakubless. Alafu lazima ukuwe tu prayerful. Alafu unafaa kama sasa hii unakuwa uko na role model. Sasa hii kuna ma YouTube, kwanza kuna hiyo time poa sana ya net nini, unaweza ingia unaangalia huyu jamaa uchezaji. Obviously mtu atakuza role model wake, so unakuwa una copy more of what yenye anadu. So na feel hiyo
Mike, unasemaje mse kama mwenye ni goalkeeper lakini anapenda kuwatch Ronaldo ndio mse wake?
sasa huyo ni fan, huyo sasa si mchezaji.
Ako wapi hapa? Kuna mmoja wa hapa. Ni kweli.
Ukiwa mchezaji unataka ku make it like una take hiyo ball serious, like unasema hii ball nataka inisaidie, then lazima utakuwa na role model. As much as mimi naweza kuwa napenda labda Messi na Ronaldo, naweza kuwa naangalia labda Van Dijk na De Ligt, naangalia hawa sasa upigaje ball juu after all nafaa ni learn from them ndo ni improve defending. So hakuna vile nitasema ati mimi ni fan wa Messi tu na role model pia ni Messi na mimi ni stopper. Kinda pia ime sana.
Mike, just an observation. I've watched your videos and some of your matches. Eh? I've thought there's something that probably you've improved. I don't know if it's something you had or you've improved. I've seen you hit very good long passes nowadays. Ile za Van Dijk. Ni kitu umeadd lini ama ilikuwa?
Okay, nitasema technique ilikuwa, but sasa kuna ile lazima uongeze kama power. Technique peke yake iwezi. So kuna ile nilikuwa nayo ile ya childhood tu nikigrow. Alafu pia sasa kuna ile level ile kama sasa hivi nilikuja nikaingia Premier. Kuna ile saa lazima level pia improve juu huku juu lazima ball travel fast ndio opponent aweze kuiwahi. So ile pia kuwakia kwa mazoezi pia nikiwa huku home sometimes nachukua tu opponent tu akaa pale mbali kiasi, najaribu kumhit kila saa. So hiyo pia hiyo unafanya kila saa kila saa unakuja unafanya unapata inakuwa in perfection. So nitasema pia hiyo kuongezea tizi, si ati nilikuwa lazima nikuwe na keep working on it ndio ikuwe ni kitu iko.
Yeah, thank you sana. Charles nikaa alipotea nini? Where is Charles? I know Chalo is a very hardworking and ambitious chap. At least amepotea bana. Not seeing. But oh, Baba Hemed. Unataka kucheza tena mzee bana? Rudi basi. Acha Baba Hemed aseme mbili tatu. Mute, unmute, unmute. Unmute, hatukusikii. Mic sijui ndio mbovu au vipi? Aya, fresh. Ambia wakina nani wazime mic yao juu wako in the same room kina Harun.
Mute, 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 mute. Harun, mute. Sasa Kolo.
Fiti sana.
Sasa mimi swali langu moja tu bwana. Unajua kama stori za formal employment, eh? Kuna CV na nini ile ambayo una present. But hii ya football nishapeleka vijana trial. Sometimes the coaches, they wako ni wakali sana, they are almost unapproachable. Unamaliza, wanakwenda trial, wanamaliza, wanachujwa, no communication, no nothing. And so what are the basic things that this person, in as much as anataka kudisplay talent yake, what are the things that are mostly required? The one time nilipata nilipata opportunity Kariobangi Sharks, kupeleka mtu Kariobangi Sharks for trial. The first thing alikuwa kwa ni defender, nikaulizwa height yake before aende. So ilikuwa kama alikuwa kuafikishi hiyo height, alipokuwa anakwenda ilikuwa ni kama anaenda kazi bure. So are there some criteria that you guys know so that the very basics that the coaches will look for when you take a player for trial, especially like KCB, AFC, things like Kariobangi Sharks? Other than the height of a defender, what other things will they be looking for?
Yes, kwanza trialist mwenyewe particularly najua Baba Hemed wewe upenda German sana. Tungependa mwanzo yule ako Germany aanze na hiyo jibu, lakini namuona ni kama ameenda off.
Bundes.
Sasa nitamtafuta nimtafute on the side. But Paulo, wewe umezunguka sana. I think sasa hiyo hiyo Europe kwanza inakujua. Maybe unaweza anza na hiyo.
I think baba, nikikam kwa hiyo question yako about Europe. Sa nowadays football ya sahi naweza sema is all about business. So venye imeturn imekuwa all about business, as in unapata most of the coaches wana work na agents. So hata mimi sahii nikitaka kupata any deal, I have to use an agent. Hata kama najuaje huo coach ama kuna mchezaji yote namjua, lazima ikuwe specific, lazima ikuwe na agent. So my advice ni if like you know any agency in German or a friend who knows agents in German, it will be very easier for your kid maybe akienda trials, unajua, kwa sababu the agent maybe will place the CV ama will be like introducing to the kid kwa level kama ni category ya under 14, under 15, under 17, na depend which department, which age category unapeleka mchezaji, kwa sababu unapata hata yani kama ni kama kitambo, for example, as in football kama kitambo, as in kama una ile talent kabisa kabisa kama Messi ama Cristiano, as in ile kama Messi kabisa, na like you don't have connection, ni very hard kabla upate deal. Ilikuwa yani lazima uko na mtu wa kushika mkono. But sasa unapata Europe ni different kwa sababu wana work na like kama unapata kwa club maybe they have a technical director hivyo, unapata hizo level. So unapata coach kazi yake ni coaching ama kumanage team. So unapata is about signing and bringing players, all about agent na about the technical bench. So kama unaweza kuona hiyo connection or no maybe agency in German, it can work very easy for you.
Okay.
Hiyo ni good revelation mazee, watu wengi hawajui, particularly this side of Africa. So Baba Hemed? Baba Hemed ulikuwa unajibu?
Yes.
Ongea basi.
Make one step. Eh?
Sema basi.
Nilikuwa nasema ni sawa for Europe, agency ni sawa, but then hiyo list ya agents sasa kama sisi hapa Africa, unless you travel, eh?
But for me I think you don't need to travel. More specific special thing ni when your kid is playing, wako na games nini, kama you can get a good someone who can record and take good video, you can take a video of your son playing games, unajua, and then like unaweza chukua like some several sets zenye which position yenye inategemea which position anacheza, if it's a defender, how good is he in defending and how good is he in passing and what can he contribute in the team. So when you make this video, small video, hizi ndio ziu za wachezaji. Hata sahi mimi if like I want to go to another team, utapata kocha atauliza, "Okay, umeniambia huyu mchezaji is national team, but okay, akona video YouTube," something like that. So you don't need like to get an agent. So our coach most of the time, maybe if you can make a clip nini for your kid and maybe you have like some connection in German, you can send them the clips. So by the time mtoi afike huko, coach ashajua, huyu mtoi anakuja for trials, ako hivi na hivi. So unapata attention yote itakuwa kwake when he's in trials.
Okay.
Wacha Mike can also chip in.
And Mike, Baba Emedi anasema sisi makochi ni wasee wa mtaa sana, yani ile vile tunachujaga maplayer wakikam trials mazee.
Kwa mimi
Hata mimi hufukuza maplayer by the way, hata hapa chini tu. So sema ya sisi hepa kwa hiyo ngori. Hebu unaweza tuambia vile Premier maybe trials ziko aje ya
Labda niongelee hiyo side juu hiyo ingine na feel Paulo amejibu poa sana hiyo ya agency. So nikisema hiyo ingine, kwanza kabisa nasema football pia sahii ni job, na pia sahii football pia kuna CV. So si ati job pekee ndio ina CV, ni lazima pia CV yako ikuwe juu. Juu sahii watu wanaangalia CV na videos vile Paulo amesema. Alafu nitasema hiyo ukiangalia kocha anakuuliza kama ako na height, inategemea na prime areas zenye huyo mtoi anacheza. Unataka kupeleka mtoi trials na ni defender, maybe ni central defender. Makochi wengi wana prefer kuwe na height kubwa sana. Hiyo waga ni added advantage. Ni kama tu ukienda kusaka job, mnaenda wawili, huyo boss ataangalia tu CV zenyu mbili. So mimi nikiangalia huyu nione huyu msee labda CV yake ni poa, alisoma poa, akona zile grades poa kuliko huyu mwingine, then definitely ndaenda na huyu mwenye ako na grades poa juu vacant labda ni moja. So nikiingilia hapo nikisema vile kocha alikuuliza, by the way alifanya poa sana juu sidhani unapata ma central back wanacheza center back ni wafupi, ni wachache sana wanaweza kuwa wanacheza center back. Mostly kama una height waga unasukumwa on the flanks, so unacheza kama wing back na hizo area zingine, juu mostly hapo ma striker sahii ni wakubwa. Wewe una imagine mza kuona ma striker kama Lukaku ama Zlatan, alafu mtoi wako ni Mwala. Pole kutumia but for example, unaona hiyo at least hata comparison hakuna vile itaendana.
Kweli.
Ball zikikama
Nimeona lakini nimeona madefender kaka Cannavaro si mbigi lakini anatoa kazi.
Yeah, but wacha nikisema unanisikia Kolo?
sawa.
Nakusikia Polo.
But then nikikam kwanza kwa hiyo part tena kidogo, wacha nirudi Europe kidogo. So mi naweza sema amepeleka watu hivyo jama nini, anaona ni kama wajachukuliwa, asi lose hope, unajua. So sasa nisham ako na hii idea, unajua, kwa sababu the more watu wanapenda ball, the more wakimake hizi clips wanazidi kugrow. So unapata hii clips wako nazo, so the more wana grow, akifika maybe 17 20, inaonyesha details venye huyu mtu amekuwa akigrow, amekuwa academy, venye amekuwa akiimprove nini, unaona. And then asi lose hope, akipush mtoi hard, unajua, kwa sababu unaona ukipush mtoi hard tunapenda vitu kama hizo, unaona, hey, my dad yenyewe anapenda nikicheza ball, unaona. So huyu mtoi anaona, hey, I can still make it if my dad is always here, unaona. Kwa sababu niko sure ni buda anapenda ball, hata venye nimeona kama anapeleka watoi wako lucky. And then nikuja upande ya mambo ya defender venye ni mfupi, I don't think kocha akikuuliza swali kama hiyo, for me I think next time akiulizwa swali kama hiyo, venye Mike amejibu iko sawa, ako right kabisa. But for me I think nowadays football is all about creativity. Unajua, ukiwa na hiyo mind venye how you can win the ball, how you can pass the ball, as long as uko na power and you have speed, everything is possible. Unajua, kwa sababu unapata kuna makocha wengine, kama ukiangalia kitambo ilikuwa Matera, ilikuwa Cannavaro, na Cannavaro venye alikuwa mfupi, World Cup ilikuwa Kolo, unakumbuka? Nisikia. But anyway, for me I think kocha akiuliza swali kama hiyo, I think kocha akiuliza swali kama hiyo, for me reaction yako, me I think ungemwambia, I don't think here what matters is the height.
Hata Kimmich ni mfupi.
I think what matters here is the kid can come, see how he plays, and then you can judge him. That's all.
Sawa.
Na nikiongezea Paulo,
Poa poa poa. Thanks jamaa.
naweza sema hiyo ukiwa na height big inamaanisha tu wewe uko na added advantage over huyu mwingine mshort, in which huyu mshort anafaa ana need a lot kushow coach in terms of style of play na technicality, hizo vitu zote inafaa aoneshe approve sana kuliko mse ako na height big. Juu mse ako na height big, coach ana believe anaweza hata mbuild, unaona, juu ana feel huyu akiunderstand football ako na mwili poa sana, huyu anaweza ingia kwa philosophy.
Kabisa.
Lakini msee ukiwa height fupi una need a lot of things ku convince your coach hii namba yenyewe inaweza cheza. So ndio maana wanauliza juu watu ni wengi, so wana feel hii ni kama tu recruitment. Nitaka
Kuchuja tu.
naweza taka acha nione itakuwaje, akona height ana basi itakuwa ngumu. Juu already labda unapatana already akona option kwa hiyo position.
Sawa sawa.
Lakini Mike pia kitu kingine unafaa ujue, unaweza kuwa na height lakini you don't even win any ball. Na unaweza kuwa mfupi na una win every ball, una get? So point yangu ilikuwa yani ina depend, unajua nowadays that's why unaona every player ana work extra. So unapata maybe some players wana work maybe power. So na ukiwa na hiyo power ya kutoka chini, you can win every ball, hata defender, hata striker kuwa anatoshanaje Diana. So ina depend tu na venye una improve, unaona? For example, kama Suarez unaona ni mfupi lakini anafunga mabao between magoli ya. So
Hata hapo cheza kuna kijana aitwa Gilu, defender more than anakupa 110% every day na ni mfupi. Kuna kijana aitwa Gilu.
Ufanyika, si ati ni mara
Huyu Mike mwenyewe alikuwa mfupi huyu akiwa defender huyu.
ni ukweli
Sawa sawa. Lakini sawa, point taken, point noted, point noted. So yamaanisha kuna height za certain position. So if you, at this point in time of nurturing unaangalia kama hana height usimpelekee central defense, si ndio?
Yeah.
Yani it becomes a bit difficult.
ya central
Not kwamba hawezi, lakini it's a bit difficult.
hapo.
But kama anaweza kuwa na hiyo height, but kama unapata maybe ako kama Europe, unapata he will become one of the best defenders in the world.
Okay. Sasa thanks.
Kwa sababu unapata Europe they have all facilities. That's why unaona Africa, that's why. Yani sometimes I feel sad kwa sababu Africa we are rich but we don't invest in football in Africa, in sports, unaona? But that's why unaona Europe, like unapata mtoi maybe is not talented but venye ameshindwa tu kufundishwa kipass ball, venye anafaa a move nini, anafundishwa vitu technique. But unapata Africa ni kitu mtu amezaliwa nayo, ni talent ako nayo. But sasa hatuna hiyo facilities nini za kubuild mchezaji mpaka afike hiyo level yenye anafaa kuwa.
Yeah.
Haya, Chris.
Sasa jamaa, thanks. Nimepokea majibu mazuri and but last but not least, sijaona sana makochi in Africa, sasa hii ni ya Kolo, wakitumia body weight ya watoi kuwa train. Sioni wakitumia body weight za watoi kuwa train nazo, kwa sababu hiyo ndio I think that will be the only advantage, especially where we don't have big height. Where we don't have good equipment, especially where we don't have good equipment, your body weight training should be used a lot.
Haya, sawa. Twende kwa Chris. Chris Kagori, ulikuwa na swali.
Sema majamaa. Na mi ni captain wa senior team. Swali yangu it's to Mike Kibwage. Nilikuwa nataka kumuuliza pia yeye kama center back na captain pale KCB, ni nini specifically ni advice, ni kani improve on ama ni as in nifanye vizuri as a captain and a center back.
Okay, nikikujibu hapo so far nitasema sijaona game yako, in which ningependa sana kama unaweza ni invite ni kama pia niweza kucheki at least tunaweza saidiana mbili tatu, but kuna zile attributes tu za defender na captain, leadership skills hizo nafikiria hata chuo nikuambiwagwa zile time za nini hizi ma lesson ma life skills.
Kuna lazima ukiwa leader lazima uko na good communication in terms of uko positive kwa grao. Unaona? Lazima upatie wachezaji wenzako morale hata ile saa imekuwa ngumu. Kuna ile time unaendaga game una feel leo tumewezwa, as in opponents wamekuwa too good na ni kama mna have a bad day. Lazima pia ustand up. Ndio maana na include good communication kuwapea morale hata ile saa yenye unaona yenyewe ni kama ni impossible, but una make it inakaa possible. Aya, hiyo ya pili nafaa kuwa ukue aerial duels, unafaa kuwa una win zote ama majority, acha niseme hivyo. In terms of 50-50 inafaa ukue una come out kama winner. Juu wewe ndo last resort, unaona after wewe sasa ni goal. So inamaanisha lazima ukue hapo kwa aerial duel, lazima ukue na 50-50, lazima ukue tu wewe ndio una win. Una make it that way, yani kipower wise nini technique. Aya, timing lazima ukue uko sawa. Juu huwezi rush tu kutackle play. Ati set wana kama umerush umeanza kutackle. Lazima pia uko na timing, unajua ni time gani nafaa kutackle, ni time gani nafaa kudelay, na ni time gani nafaa yani kuitana hiyo design. Ya nne ndasema awareness. Lazima ujue nini na happen. Ball ikiwa hii side, hii side nyingine kwa aje, wase wako wako fiti. Kama wako poa unawapanga poa, unawaita hey, ni aje hapa, cover cover cover. Yani mostly unapatanga time yako una rely sana kwa ku communicate mpaka una feel kazi yako inakuwa easy ya juu. Sasa wewe umepanga kila kitu, wewe kazi yako umetulia sasa ni kucheki, labda unachukua tu loose ball sasa. Yani wewe ni kucorrect before danger happen. Usingoje danger happen ndio uanze correct mtu. So kuna hizo attributes tu kama 4 5 hivi. Hizo nafikiri ukiwa sawa, alafu na anticipation. Kuna ile mzari tu move nini nini, alafu una anticipate ball mali inaweza enda, unakula. Juu ukiwa na good interceptions then unacountiwa kama good center back. Juu unaweza intercept ball, yani clean sheet ndio huwaga chanzo ya kila kitu. Juu wewe game hata ikisha 0-0, watu wataangalia waseme hii defense ilikuwa sawa. Hapo ndo sawa watu tunaona kusahau ma strike. So wewe kwa game unafaa kuwa na ile mind ya mimi leo hatufungwi. Unaona? So ukiweza pata pia ku attack uende kama corner ufunge bao, hiyo ni plus. But kazi yako main ni kudefend. So ukiwa na hizo attributes hizo, good communication, uko na good aerial duels hizo 50-50 una win, kuna awareness na uko na hiyo anticipation na good passing skills, kuna jua moments za kuingiza ball na za kutoa, zile za kuplay, kutuliza play, juu wewe ndio una control kila kitu sasa. Alafu plus wewe ni captain, lazima ile create a good link up kwa wachezaji wenzako, like ile relationship. Si lazima ati watu wapendane ati ile si mabeshte, but kuna ile kupendana ya job. Una create tu watu, yani unaleta watu pamoja. Hata mtu anaweza kuwa labda na differences, but ukiingia pale unawaleta pamoja, watu wanafeel wanaanza kufightia. Hiyo nitakuwa hiyo at least niza kupush, niza kuwa best center back. But sisi sija kuona, niza penda sana siku ya match day nikiwa free, labda pia unaweza invite tuone vile tunaweza saidiana. All in all niko sawa.
Poa poa. Asante sana.
Hope uko fiti.
Haya, si tutaenda kwa kuna mtu anajiita Techno Spark. Who is that? Techno Spark 4.
Ng'ae ilo? Kayiolo doi.
Haya, Kolo, you raised your hand. I don't know why.
Finally, nimetoka kwa unmute.
Coach,
I've had a lot of comments to give, but admin alikuwa amenipiga blacklist mbaya ya unmute.
mbona ulitoka? Mbona ulitoka? Pole lakini.
There was some noise in my background. Sorry.
Okay.
Yeah, naona Technospark ni Chief Ole Sayo from Kajiado, Masaini. He'll speak later.
So utaongea naye.
Okay.
Mrudishe.
Baba Hemed aliniuliza story ya body weight. How we are, sisi kama coaches tunatumia. Mazee, hiyo swali ni technical. Hata bado ninaifikiria. Inabidi niende nisomee. How do we use body weight in our, how do we incorporate body weight in our training?
Kolo, I think hapo unaweza kujibu.
Nisaidie.
Kolo, unajua, okay, ina depend na age ya watoi sahi, unaona. Huwezi anzisha mtoi mambo ya heavyweight sahi, unaona. The most important training sahi unaweza ge watoi ni training ya kuprevent injury, una get, ya kuimprove technique yao na kuimprove skill yao na like kugel kama team, una get. So maybe hata I think Kibwage anaweza ni support hapo. For me, I think maybe from under 16, under 17 maybe, I think ndio maybe wanaweza try hiyo mambo ya kulift, but si sana, unajua, as in pole pole tu, as in mpaka wakuje wa gain your confidence wa build, kwa sababu ukiangalia hata Europe, I think maybe ukifanya, unafaa ufanye hiyo research, kwa sababu mi unajua sija go through academy in Europe, but maybe inaweza kuresearchia tu and then I can give you a feedback.
Yeah, it's what I believe, eh?
So
Like muscles za maybe 13 and below hazija develop. So hata vitu kama hivyo hatuwezi maybe hata incorporate hata gym session. Like umetoa point poa ile tuseme ya hizi drills tunafanya ni za injury prevention na yani ile tu kuwa na kuwa culture kwa patu ile memory ya la kujua football inahitaji actions kama warm up nini vitu kaa hizo, lakini yenyewe okay. Now speaking kwa our teenage kuendelea, kuna aspects zile zenye maybe sana sana sisi hatujafanya kikamilifu, lakini ni ziko necessary maybe in professional, vitu kama nutrition, na maybe Tongo ndio huwa ana come in na gym particularly kutusaidia on those angles zile zinamaanisha mtu atahitaji maybe yeye anamrecomendia diet, vitu kaa hizo, habits, eh? But vitu kaa hizo kama particularly position vile unasema maybe tunafanya BMI test. Tongo huwa anafanya BMI test kabla season iishe. Unaona, unapata ana recommend, anaambia Chris, this is the workouts, enda fanya hizi workouts sababu hauna muscles. Tyron ulipata hauna muscle mazee. Unaona? Sasa vitu kaa hizo kama hizo. So I think to that end, na workouts zile zenye maybe tunaweza fanya, zingine zinaweza kuwa incorporated in the gym. Unaona? Okay, advice technical advice yenye tunaweza peana ya position, yani like tunaweza ambia Chris, like for instance Chris Kagori came in as a Chris ulikuwa unacheza striker when you came in, when you joined this team. Lakini eventually maybe you might have discovered your position at center back. Yeah. Napenda kwanza wale watoto wadogo, wale 11 and below, 9, 7. I know most of them wanna float na some of the conversations that are here, but it's good they are having them, sababu this is what they're involved. Those that are younger than 10. It's good you know some of these things. That I know most of you come and tell me, Coach, I'm a striker. Almost all under sevens, nines are a striker. Baba Emedi hapa ame speak to Gilu, akisema Gilu ako ni ule natural defender. I don't want to sound like niko na bias or niko nini. Mimi cheza in my eyes, I've seen only two natural defenders. Gilu na Owiti. Yani ule hata Uchenge amerudi. Okay, Gilu joined as an 8-year-old, yes?
Na shanga Shakava sijui ameshindwa kuingia, nitamtafuta. Shakava mwenyewe alishika Gilu hivi akaniambia, wewe mpaka ucheze ball, wewe ni defender. Alimuona early on when he was still 10 in there. But unajua still the road is so long that by the time afike huko hatuwezi hata predict nini. We just try to work on what basics. Those that are below like 7. I remember Gilu akijoin. Gilu alikuwa anasemaga, coach, mi ni striker. Ni striker lakini amesimama last man. Juu yeye hajui striker ni nini. Hiyo ndio anasemanga. Yaani I usually laugh at it, hata yeye mwenyewe alikuja baadaye vile alifika under 11 and akagrow under 11 kidogo. Akaanza kujua striker ni wale huwa wanacheza kufunga huko. Si striker si huwa kusimama huko nyuma. Alikuwa anasimama huko nyuma peke yake kustop ma danger, but anajiita striker. Like, okay, because maybe kids love the fancy footballers like Neymar and kina Messi or so. But that said, we keep learning, even us as coaches. The game is also evolving. I hear these days they are ball playing center backs. Mike squeezes they kuanza ball huko nikaa ibada.
Yes, sahii lazima technically good kama defender.
Kwanza. Yeah. So the game is developing. Hata hadi imeenda hadi goalkeeper mazee. Naona goalkeeper pia nikaa amekuwa player ndani. So the game is also developing, and even as coaches we keep learning. Is there another question? Guys, didn't raise your hands there, but there's been comprehensive talk, engagements that we have gathered. We welcome more engagements mazee. Kwanza kwa players, mna mi I'm always here na mimi. You Baba Medi ndio atauliza, achaulize. No, you'll be with me, but Adrian is asking, Adrian, Pope Adrian is asking, Okipi, please give Adrian, unmute Adrian for him to say his bit. Kama wamesema Adrian uweke video kwanza. Adrian, you are unmuted, you can speak.
Coach.
How are you?
Fine.
Ah, good. I'm also well. Where's Aiden?
Over here.
He's also a defender, by the way. I'm forgetting to mention him in the list of natural defenders that I've seen. Huh? Yeah, proceed.
What happened?
You are saying hi. You can ask our guests some questions, or you can even pass your regards. You can unaweza anza kusalimia, you can, just some, we miss you guys. So say a word, say something.
I want Hi.
Or mom can say then if she's around.
Mom is in the kitchen. Or somewhere.
Okay, guys, cheers. Okay, Dennis can go ahead and speak. Coach Kadech, aka Lord Varis.
Okay, Mike.
Between Coach Dennis na Jerome, mmoja wenu azime simu.
Wewe.
Good. Sababu zimekuwa zikitumika zote. Mmoja, okay. Okay, please unmute Dennis. I know by extension, I hope Jerome is speaking. By the way, Paulo huyu Jerome anajua ball, sikatai. Naona ni winger, anatumia left yake na right hazina tofauti. Lakini mimi naona akikuwa freestyler vile namcheki.
Let Sikulu speak and then Dennis will come later.
Okay, Sikulu. Yeah.
Yes. Good afternoon, everyone.
Good afternoon.
Good afternoon, Sikulu.
Mi ni Joel Sikulu, mi ni striker wa senior team. Ningependa kuaddress swali fulani kwa Paul Were. So najua we ni winger, but according to nikiangalia video zako zenye nimecheki, ikikam kwa hiyo attacking position uko very decisive na most of the times you always execute. So like as a striker nimekam kurealize weakness yangu major ikifika saa kwa grao, saa zingine unapata indecisiveness ina affect, like unapata chance inaweza kuwa simple but na try kuicomplicate. Unapata tuseme niko na chance, nishaona gola amelala, niko na chance ya kumchip, but unapata nasema wacha nimtoke. Sasa kwa hiyo process unapata
Hebu sema tap-ins kwa empty net.
eh?
Usemi tap-ins kwa empty net zenye unapigaga juu.
Si zote, inaweza hesabu mbili ka yeah, sa hiyo yote unapata kaa tuseme chance inakuwa simple, badala tu ya kupiga tap in na unapata na dai ipige hiyo net, yani na finya. So unapata saa zingine hiyo indecisiveness inani waste. Alafu pia weakness yangu ingine pia ni like nataka kuongeza pia mass. So ningependa tu kuuliza as a forward ni nini main yenye inaweza fanya like u make it, na pia how to correct like hiyo indecisiveness. Na I think mi naona personally inafaa like u trust your first instinct, but pia ningependa kusikia maoni kwa hiyo. Ni hayo tu.
Wow.
Uliona as advice.
Hiyo swali yako yenyewe ni simple na very clear. Trust me. First of all, ina depend kama ni tizi ama ni game. But kama ni game, most of the time ni nini naweza kuuliza ni nini wewe hufanya kama for example maybe kama uko stress ama kama umepanic, kama unasikia umetense, ni nini wewe hufanya inafanya una relax
During the game ama before game?
Before game ama before game?
Nasikiza ngoma na think about, as in na think too about the game, what I want to achieve in the game. Like I always want to put in my best. So like ndo so naweza ita meditation, kusikiza tu ngoma na ku clear my mind.
So for me, yeah, for me, like to give you a point clear is, for you to become a good striker and a better striker, I think you should stop thinking about the game like too much. During the week, you have to train hard, train like train yako yote, like train kama bulldozer, you get? And like every time maybe tizi imeisha, take like 10 balls or 5, 7 balls every day. Maybe after tizi imeisha, try it. Don't worry ati sijui utaambiwa ball imeenda wapi ama Cristiano na miss bao ngapi. Unapata hata for example, let's say like Giroud, you see Giroud, like you miss mabao ngapi, you see, but he was main top striker when they played in World Cup, unaona, and ali play a big role. So I think venye tu umesema, like your first instinct is supposed to be that, kwa sababu hata mimi when I was young I used to do that, unaona. But the moment you think twice, ushaharibu kila kitu, unaona. Ile first instinct yako kama imekwambia chip, chip it. Kama imekwambia shoot, shoot, unaona. And then like all your focus when you're going to score, make sure focus yako yote iko kwa ball. Unage, forget about everyone. Okay, uta have a lot of communication, and then okay, I'm not supposed to tell you this, but when you're a striker you need to be selfish, because without being selfish utafunga mabao, unaona. And then this, you need to score goals so you can make your team win, unaona, kwa sababu behind you kuna wasee pia wanawakandi, unaona. And then before game, kabla game nini, kama ni music, listen to music. Sababu pia mimi hupenda kusikia music. Nasikia music, I don't think about the game. I feel the music, unajua. I feel the joy. Kama napenda kudance, I dance, unaona. It give me good morale and good moment, unaona. And then when you go for warm up, warm up good, warm up good, una get. Then when the games come, be you, be you. Just always try to be you. Try to every time ukiwa kwa hiyo ground, try kukua wewe, and then jipige ile kifua like wewe ndio lion hiyo ground. Yani mimi ndio naweza. Alafu unajichallenge as in, kama leo umesema unapiga bao mbili ama tatu, try hata kama hujapiga tatu umepiga moja. Next time unajichochea unapiga nne, unapiga hivyo, unazidi tu kuimprove. But you need to work it in training. Like every time, any opportunity, any chance. And then me, hata me, this thing inaweza kuja niambie Kolo, Kolo should be like hard on you, unajua. When you lose a chance, it should be like hard on you, like cheki na wewe ati sijui watoto nacheka wanakuambia okay, people should tell you morale, but you should Ufai uifanye ikuwe ni kama obvious like every time, unaona? Unafaa ui make it like ikuwe your weapon every time. Yani defender akikuona ama nani akuone, yani watu wanajua huu ni beast ako grao. Yani bila umse tusipomark, yani anytime anaweza tu surprise. So you have to work hard on your scoring, your first touch. First touch kwanza ni very important. But when ukienda kufunga, concentration yako yote msea, weka kwa hiyo ball, weka kwa hiyo ball. Usitake kujua ati sijui nitapiga wapi. Weka kwa hiyo ball. The moment umeweka concentration yako kwa hiyo ball, hata upige nduki aje, it will go any direction you want. And I think maybe we will make it, kwa sababu for me I think una learn, unajua, na kama if you can say this thing, by the way, venye nilikuwa age yako, I don't think maybe ningefikiria venye unafikiria sahi. So well done.
Nimeshukuru sana.
Okay, thanks. Tumeenda time lakini acha tusikie, naona ni kama watu wanaamka wanakuwa fresh. Deno atarudi. As Deno anarudi sasa, at least nimepata clarity on privately. Baba Hemedi ameuliza. Oh, anasema kuna zile workouts kama press ups, loading hatufanyi nini nini hizo kwa watoto. Mazee, unajua coach dogo wa Baba Hemedi? Hata si mimi. Ama nikuachie coach dogo apange kiwanja, wale wanamjua hapa wamwambie awapangie kiwanja, akujazie kiwanja na cones. Unachoka kabla ianze. Huwa anafanya. Ni vile tu tuna limit vile tunafanya. Like sisi kama watoto wako shule, hii shule zikifunga zikuwa zi open, huwa tuna prefer tusifanye loading mingi juu hatuna enough time now, na tunaangalia tuko na maybe Friday na si wengi, Saturday, Sunday. So tunajaribu kulimit tufanye a lot of technical work kwa sababu itakuwa na continuity. Mid, lakini tukifunga holiday, the first tukikuwa holiday training Tuesday to Saturday, hiyo ndio sessions lazima tufanye, unaona? Ukweli vitu kama hizi press ups, sit ups, hizo sidhani hata zinachagua age mazee. Hizo unafaa ujizoeshe mapema. Just basic sprints. So hakuna makosa ati kucheza pale kwa stairs. I think under 13 nimewapeleka kwa stairs hii term. Sijawapeleka maybe pale kwa stairs, lakini hizo ni vitu huwa tunafanya but in limitations. So you are right, zinafaa zifanywe. Si kwa sana but zinafaa zifanywe. So hata home wafanye. Deno is not ready yet. Jerome.
Dennis haonekani, sijui ni kwa nini. But in the meantime nilikuwa nataka kuuliza swali.
Okay.
Hawa watu wote, as in we can consider it to be professionals, as in hiyo ndio epitome ya penye sisi tunataka kufika. So swali nauliza tu ni, at times how do people receive you, as in what does it come na of course kuna fame, kuna of course sisi ni Afrika, tutataka mapesa kutoka kwenu. Sijui kama nyinyi hupata vitu kama hizo na how do you deal with it, kwa sababu ukiangalia kama hii generation yenye inakaa, most people, kila mtu anataka tu kuwa successful. Tuseme kama ni kwa soka mtu awe successful, ama kwa any career mtu anataka kuwa successful, lakini sijui kama success inakuanga na nini zake, inakuanga, acha tuseme sijui inakuanga na zile mauchungu zake ama zile maubaya zake, na nyinyi deal nazo aje? Tunaweza anza na nani, Kibwage?
Anza na Kibwage.
Haya, sawa.
Sijakupata poa, labda urudie hiyo swali kiasi.
As in, nasema hivi, so si nyinyi ni maprofessional sasa na unajua sisi wote tunataka kufika hapo, kila mtu anataka hivyo, lakini ukiangalia so far, especially hii generation inakaa, watu wengi wanataka tu success, lakini watu wana believe success ni kitu ukifika hapo vitu zinakuwa easy, unaona? Lakini kuna ile story tunasikia, of course wasa wanataka kukuomba pesa, wasa wanataka story na at least uko famous, unaelewa, kila mtu anataka kujiassociate na wewe, vitu kama hizo. So nyi deal nazo hizo vitu aje? How tough is it mkiwa saizi as in car professionals, how tough is it for you na nyi deal na hizo vitu aje?
Okay, by the way, hizo vitu pia ni challenging sana juu mostly pia unapataga wale wase pia umegrow nao, wale mlikuwa nao ile time before urise, ndio pia mostly waga wanakufanyia hivyo. So waga ni challenge, lakini sasa lazima tu limit vile unaifanya juu uta maintain au watu huwezi wachuja kwa life yako, lazima uwa maintain. So uta maintain aje? Kuna ile at times ukitokea labda unatoa form, kuna ile uwezi wa please wote. So kuna ile tu ukiingia huyu unaweka tu vizuri, alafu kuna ule unaoga na ule mtu waga ana need your help sana than kuna ule mwenye labda anaichia do, labda afanyie kitu si permanent hivyo, si kitu main, labda kitu secondary, kitu yenye anaweza do without. So vitu kama hizo ndio unaweza avoid vitu kama hizo, lakini ule mse unaona labda anakuomba doa dish, huyo kama uko nayo unaweza give, unaona hiyo ni poa. Lakini so hizo vitu waga challenging sana, but sasa ukishafika pia unaamua tu sasa wache ikuwe mbaya juu after all bado watasema. Usipo cooperate watasema, ukicooperate watasema pia, juu huwezi feed wote, ni wengi sana. Ukiangalia sahii hata watu wanakujua ni more than 1,000 hata, na si ati unapata ati kuna hiyo do sana. So utastick na wale mlikuwa nao close sana, alafu wale wengine tu kidogo kidogo, wale mara moja moja, kama uko nayo better, kama huna pia unakuwa tu strong, unasema tu sasa acha ile mbaya yenye itakuwa ikue. Sasa hakuna vile utafanya hivyo, ndio mimi move on sasa.
Na una handle aje rumors? Rumors, especially hizi ma stories yuko mbaya mbaya.
Hizo si unakuwa tu positive juu without hizo huwezi move on. Mimi hujiambiaga kama mtu anza take time yake anakusengenya ama anaongea about you, then inamaanisha you're very important kwa life. Juu kama uko important tena kwa nini watu wakuongelelee? So hizo mi take hizo positively na ndo zinasaidia kusukuma zaidi. So inafaa na kuwa tu prayerful zaidi juu najua si watu wengi pia wanataka hiyo rise iendelee. So lazima nikuwe prayerful ndio jaribu kulimit hizo vitu. So hizo mi huzichukulia positive, na naweza aji pia hao wengine hii Cheza Sport wachezaji ni za waji hivyo juu criticism iko kila mahali. So hiyo usingoje ati utakuwa mzuri kwa kila mtu. Kuna mtu mahali atakuwa na feel bado hapana, wewe hufanyi poa vile anataka. So mi hizo mi huchukulia positive juu najua ziko na zikiwa ndio na feel kuna kitu na do poa. Kama haziko then unafaa ujiulize maswali.
Paul,
Yeah.
unasemaje?
I think Kibwage amesema yote, unajua, but mi yangu na make too short, unajua. Unajua kitu moja watu sahau ni I think nowadays tumekuja kwa ile life ya watu wamesahau like success. When you have success, success is for you. Success is not for people to see, unajua. But tumekuja tumemake like ukiwa successful lazima ikuwe ya watu ama watu kuona kwa social media nini. I think first of all, I think in my opinion, like nimekuja kulearn, I think family is the most important thing. Unajua, kwa sababu they are always there. Ukuwe juu, ukuwe chini, they will always be there for you, unaona. So I think these challenges ziko tu, unajua, ziko tu kila mahali. Kibwage ame rectify kila kitu. But nikisema about hizo ma criticism hizo zote venye watu wanaongea mbaya ziko, unajua, and then utapata tu ni ule mtu mwenye unakanga naye kwa meza moja. Unajua leo uko nayo, umefanya maneno we have taken care of them, and after that maybe you're not doing the same thing, unajua, maybe umemlegeza kidogo, and then the guy ndio mwenye atakuwa anaongea mbaya huko mtaani ama atakuwa anasema kitu yote. But for me, I think you just have to keep your enemy close, unajua. But about success, you just have to put success for yourself, and like you just have to make sure your family come first, like you give your family the best and then invest on yourself. And as advice to vijana hapa, unajua ile do ya kwanza una get, try to invest on you, try to invest in yourself and family first, and then the rest, hizo mambo za mabeste nini, it will come baadaye, unajua, kwa sababu mabeste waendi mahali, watakuwa, kwa sababu at the end of the day leo maybe usoteaje hauna hiyo pake, Au mabeste maybe wakuneglect, maybe hawako. Unajua, maybe umake step, maybe uende area ingine, unajua. Then you try something else, then you come back up. Unaona? You will meet another new friends. But at the end of the day, ukikuja situation kama si venye Kibwage amesema, huwezi, yani sisi wasema kwanza sisi wase tumetoka ghetto, watu tumetoka ghetto. Yani kunako kabond, unajua, kwa sababu tukimake it tumegrow nao, unajua tumecheza nao ball. As in wame play big part role kwa career yangu pia hiyo kuimprove, unaona. So I think tukiwa successful, ukipata any opportunity in life and maybe unaweza wasaidia. That's why, for example, naweza kupea, you can see even Cristiano Ronaldo, what he have done for like the friends that he have grown with. He have really like done amazing stuff for them, unaona. But kila the thing people forget is everyone have their, kila mtu akona point yake, like akona ile, nisemeaje, baraka yake yenye God amemsetia, unaona. You can be 20 years, God akuopenie njia ufaulu, like yako imefaulu. Unaweza fika 40 years ndio unakuwa unapata mambo yako ndio inakuwa, unaona. So I think people should understand ile kidogo uko nao, maybe they should help you to make you to become a better player and successful, kushinda ile kufinya chini ama kutaka kuona ni kama umemake it. Kwa sababu sahii hata venye mimi niko Europe, mtu anaona, yani mtu umepanda tu ndege, mtu anajua ni milionea ama huyu msee ako na do kabisa, but ajui ile shida zenye unaendea, unaona. So that's the problem in our community. But I think ni kitu we just have to make them to understand and like kuwa tu reality, unawaambia venye mambo iko, kwa sababu usipowaambia venye mambo iko pia things will get worse.
Na huwa hatukubali hata ukituambia ukweli. Naona tu like huyu mzee, huyu mzee anatuenjoy. Lazima anakafunga mahali hapa.
Cisco Deno wako ready. Hiyo ni good story. By the way, off the pitch is a very crucial thing, particularly for succeeding players. I know. I cannot say I've been in that position, but I know it's not one of the easy tasks to handle. Haina formula kind of though, but families are as good premise. Then
Jerome and Dennis.
Aya, swali yangu ya kwanza ni ya Paul Were. Mimi ni coach kidogo, lakini nilikuwa nakuuliza uko Greece ndio, alafu training ina take like 2 hours in a day. What do you do in the rest time of your day uko Greece?
Hiyo ni question fiti. I think tizi pia unajua tizi pia ina depend, unajua tizi ina depend. Inaweza kuwa tizi ni 2 hours, inaweza kuwa tizi ni 1 hour. No. So for example, like kama game ni Saturday, unaweza kuwa na tizi for 45 minutes on Friday. But I think me most of the time when I'm from training, nikifika home, I have my meal, I eat good. Nikikula poa, I have a nap of 2 hours. When I wake up, I try maybe I will take a walk. Ina depend kama I have a friend, I'll go for a coffee, or maybe I'll just stay at home and then watch movie, dinner. But advice yangu mi naweza pea mavijana mtaa, like right now, if you have this opportunity, like if you have this opportunity to make it ufike professional na uko mahali you can make. So advice yangu naweza ambia vijana mtaani, try to find something ya ku keep busy, maybe extra studies, extra lesson, una get, yeah. And kwa sababu education is a major thing, kwa sababu kupata career zetu tuna retire maybe when we are 35, maybe 38, 40, yeah. So that's what I do, by the way. I take a lot of rest after training.
Alafu wewe ni winger mwenye uko productive, like unaweza tuambia strengths zako ni nini zenye zinafanya wewe unakuwa Paul Were apart from other players?
I think unajua nikiwa young, unajua una grow different, una grow day by day, unaona. So I think me, my strong point, it has been like 1v1, one against one. So I watch a lot of YouTube from like different players, skillful players, and like my Maybe favorite player wangu, I watch a lot of YouTube zake. So and then another part niko na speed. Speed is one of my major power in like ile like hiyo, yani hiyo naye God alini bless nayo, nilizaliwa nayo. So I think 1v1 and then speed and then I think technique and then I think vision sahi, as in venye sahi nimegrow, nimemature a lot. Nimemature a lot. Yeah, nimemature a lot. Like I have a lot of experience.
Na unaweza tuambia best life yako ikiwa FC Leopards ulikuwanga star. Difference ya ukiwa FC Leopards na sasa uko Greece ni nini? Maybe in terms of team, coaches, fans na community.
Unajua niko FC Leopards ni different na huku, unajua, kwa sababu unaona ile ni timu ya community and then a lot of fans, they are too demanding, unaona. But I think wanasemanga East West home is the best, unajua, kwa sababu ni team, naweza sema ni team imeplay a big role for me to be where I am right now, unaona, kwa sababu hata maybe nikitoka huku nikirudi Kenya is one of the team like I always come to play for. So the difference I think maybe ni naweza sema ni professionalism. Unajua professionalism it plays a big role, unaona, kwa sababu ukiangalia Kenya na hapa different ni about facilities and everything, unaona, and venye vitu zinaraniwa kwa club huku ni venye different venye zinaraniwa Kenya, unaona. And then like for example sasa unaona like for hii season venye imekuwa, like when SportPesa they walk away, so unaona like 6 months everything went very bad, like players don't get paid, but the ukiona the board that came through wamekuwa wakitry hard kuona venye wanaweza lipa wachezaji, unaona. So I think different ni hiyo, na maybe when you're Europe, unajua mchezaji ni all about when you settle. Ukisettle, life is easy for you to play football, but when you're not settled and mind yako haiko poa 100%, I think things zinakuwa very tough for you.
Sawa, asante.
Karibu.
Thanks. I don't know if I'm the only one fatigued. Cisco maybe alitaka kusema kitu. Si Cisco ndio swali ya mwisho. I'm feeling I think tunaweza kuwa na fatigue bars zimepanda.
Asante sana tena. So swali yangu ni for both of you guys. So yangu ni about play. For instance, kama unacheza, how do you handle playing under pressure? Fans wengi, as in, because me wasee mme experience hiyo sana. Mmecheza mkiwa na mafans wengi. Because for me itakuanga ngumu sana kucheza under a lot of pressure. So I want to hear from you guys, how do you handle it?
Kibwage, Kibwage.
Pressure.
Sikusikii poa.
Yeah.
Sisi
Okay, swali.
Anauliza story ya pressure, unachezaje? Nasikia kuna noises kwa background miaka bana. Anauliza how you play under pressure, how to handle play under pressure. Like maybe crowd, saa ile maybe unachezea particularly seme national team. National team kwanza ndio najua inakuwa na a lot of criticism on players. Hata clubs zingine kwa kidogo ina lack. How you handle pressure.
oh, nikiongea hiyo nasema as a player lazima uzoe pressure tu.
Kwa kuna noises kwa nini yako mute. Haya.
Unanipata sasa?
Mic.
Unanipata?
Yeah.
Nilikuwa nasema sasa hii ball hakuna ball yenye haina pressure. Ball yenye haina pressure ni ile ya mtaani, ile ya nini team solo. Hizo ndio ball hazina pressure. Juu sasa hii hata kuanzia tu training pressure iko. Sasa hii hakuna timu mahali ati mchezaji lazima tu uzoe pressure. Na ukiongelea kwanza vile coach umesema hapo, pressure mob waga kuchezea national team. Juu national team una represent country. Ile ni badge yani umevaa, yani umebeba Wakenya wote. Una imagine umebeba watu 50 million. So alafu wachezaji ni wengi sana, wamekutrust wakakupatia hiyo position, wakasema leo sisi kuna wanatuchezea fullback 2.
Umesema leo ni Cisco anatuchezea. So tayari hiyo peke yake tu, hata before game ianze, hiyo already ni pressure. Juu unafaa uprove kwa nini wewe ndio umechukuliwa na hajanichukua mimi. So nitasema ball sahi hakuna ball yenye haina pressure. Ball ni pressure. So hapo ndo confidence ina come in. Self confidence. Juu sahi bila confidence huwezi cheza. Juu sasa mimi nikienda nikiona mafans kidogo wakiongea, wewe ndio uko hapo ndani. Hapo ndani ni 11 v 11. Hata ukifanyaje, plus tena security wako iko juu, hakuna vile watacome in waanze kugonga ama nini. So hata mimi nikiwa mdogo I was thinking of that, nilikuwa nashangaa sasa hizi kama derby hivi Gor na FC, wao wachezaji uchezaje? So juu pia mimi nilikuwa na kuona hizo games na hiyo time nilikuwa kama fan pia. So nilikuwa na feel sasa imagine ningekuwa ni mimi niko pale ndani wase wananiangalia. So to me hiyo naichukua kama motivation. Juu sasa hii huwezi kucheza ball in an empty stadium. Lakini ukiingia hivi grao pate grao imejaa, then una feel kuna kitu poa unadu. Una feel yenyewe uko motivated, hawa si watu wamekaa mtu kugather wanione. Unaona, ukiwa na hiyo in mind, then hakuna pressure utakuwa nayo. Unafaa ukuwe happy watu wamekuja kukuona. Una imagine unaweza assemble watu wakamkukucheki ati ni aje leo naenda kuona Cisco. So wewe tu unasema yani wote wamekaa kunicheki. Hiyo inafaa ikuwe motivation, ifai kuwe pressure. Alafu sasa hakuna ball na kwanza tu from training kuna pressure juu una train ucheze game weekend. So hiyo tayari ni pressure juu pia kwa hiyo namba unapata mko watatu wa team maybe na club kama hiyo yenyu, unajua fullbacks ni wengi, siwe peke yako. So obvious lazima utrain hard, uongeze extra effort ndio uweze kuwahi ucheze game weekend na uweze kushikisha hiyo position for yani hata ukiweza for kabisa, yani for yani long time. Juu hao wengine pia wenye umeweka nje wana strive kukubeat uweze kuchukua hiyo position. So na feel sahi ball hakuna ball haina pressure. Pressure iko from training. Ball pressure ni hizi mafriend za huku mtaa za kujibamba, zile za wazee wa mtaani. Juu after all hapo watu wako job mahali pengine wamekaa mtu ile kutafuta appetite ile, leo ni super sato tuko free.
Bedlo.
And then hiyo ina pressure. Hiyo hata unaweza ingia ukichoka unaenda, hakuna mtu atajua ulikuwa hata grao. But here saa hii ball ni business. Alafu pia once ushaamua ball ndio professional yako, then hiyo tayari ni pressure tu yenyewe, juu lazima ujimake happy, una strive pia kuwa successful. So na feel yani pressure tu ni ugrow, unafaa ugrow tu confidence yako. So wewe sahi wewe focus on growing your confidence, usifocus na pressure juu hakuna mahali hakuna pressure. Hata ukisign leo hizi team kama tuseme ukisign South B All Stars na za Div 2, kuna pressure, wanataka kupanda Div 1 wakiendelea hivyo mpaka Premier League. So hiyo pia ni pressure. Hakuna mahali tunacheza hivyo bila pressure. Bila pressure then utakuwa effective kwa team. Labda wengine Paulo anaweza ongezea, but to me confidence ni unafaa kuwa nayo.
Kweli ya sasa. Shukran. Sasa basi jamaa, najua watu wanachoka, hata nataka kurelease maplayer wako na schedule kwa nimeiba time yao for long sana, nime engage more. So na by I'm not seeing any show of hand. Maybe nitajibu Asha. Asha had asked Paulo kama alicheza position gani nini, yeye anataka kucheza midfield. Pia ni left footed kama wewe. He's only 12 years. It's a good thing, yeah. Paulo plays a wing, he's a wide player. Asha, you say you like to play centrally, I mean, as a midfielder. The road of football is long. You can end up being so juzi ulianza hapa cheza kama center back, saa hii umeingia midfield, tamalizia hata striker labda jui. So we've engaged in details. We've had a lot of share. We've had a lot. So anyone maybe having something that an appeal has not been spoken to and is a raise hand, but otherwise I'm considering to we get to a End of the meeting. Okay, sijui, okay, maybe sijaona, but speaking to maybe my, let me maybe nipige summary na niulize mbili tatu.
Kulu has something to say.
Sikulu.
Yeah. Kitu ya mwisho ningependa kuuliza Mike, ye as a defender, anachezanga defense, sasi obviously amecome across various types of strikers, various types of forwards, wingers. So ningependa kumuuliza like ni maforwards wa aina gani humsumbua sana, like forward na wa aina gani inabidi hadi anakuwa makini sana ama atakuwa punished, like what type of
Kama mimi, kama mimi, kama mimi, kama mimi.
Forward kama Paulo. Okay, ukipata forward mwenye ako skillful, yani ako technically good, alafu ana speed na power, ule then anaweza kusumbua juu akiwa na run.
Tuseme tu mimi, tuseme tu mimi.
Forward ni run. So ukiweza pata forward anajua tu kupiga run zake poa, then atakusumbua sana siku mzima.
Mike, uliainitajia Kagere, maybe anataka name.
Asante sana.
Kagere pia ako poa. Ako fiti.
So yeah, thanks bana. Thanks for the insight, but I appreciate sana. I appreciate Paul and Mike and maybe Matasi na hata maybe kinani for Charles ali break off kidogo for making time.
Kolo. Kolo.
Yeah, Paul.
Nikiongezea kwa coaches hapo mwenye alikuwa anasema confidence, mambo ya sijui ya kupanic. Mimi naweza kuambia mimi tangu nianze kucheza ball, mimi kusema tu ukweli, mimi sijai panic. Mu panic kama tume lose ama kama tunaenda ku lose. Kwa sababu nakwanga mu emotional mbaya. So venye Mike amemwambia confidence. Msea, mimi nakwambia hakuna kitu tamu kama kucheza mahali kuna mafans. Alafu unajua sasa yeye ni fullback venye anapiga zile overlap zake. So anafaa challenge, yani acheze timu kama Gor ama FC. Mimi sasa naweza kwambia mimi moment yangu ilikuwa the moment nilikuwa nashika ball hivi msea, nikichenga mtu mmoja, mafan wote wakiamka hivyo wapige nduru, nishaingia kwa game. So anafaa yani anafaa aichukulie vi positive, una get, ajichallenge zinacheze timu yenye iko na mafan na zinataka kwa hiyo moment. And then maybe kama for example maybe ni opposite side, mi nikiwa Tusker FC venye nilikuwa nacheza na Gor ama FC, hiyo ndio ilikuwa most of my like best moment in my career, like my first time to play professional, kwa sababu nilikuwa like playing kwa all those fans Gor Mahia FC. So, and then I'm the best player in Tusker attacking. So nikichukua bola nikichenga defender moja hivi, wawili, watatu, msee tupige bao, as in unaona mafano wote wamenyamaza. As in it was best moment. So anafaa tu aichukulie vi positive. And then venye tu nimeambia pia striker hapo akiwa bright before game, try unaji associate na kitu yenye inafanyanga una relax, yani mind yako ni usifikirie mambo ya ball ama vile hiyo game inaenda venye utaenda kucheza. So most players kenye mistake kufanya kolo ni kama uko na game at sahi, kama for example naenda kucheza na Gor, naanza kufikiria, oh, hii game nafaa nicheze poa, oh, hii game nafaa nifunge. Anafaa kama ni music kama ni nini, anapiga swala yake, anaomba Mungu, anasikia music yake, ana focus, anatulia na kuwa calm. Akiingia hiyo grao, kila kitu na work out.
Malombe alikuwa na swali, I think. Malombe.
Habari zenyu.
Okay.
Nzuri sana Demi.
Mimi nilikuwa nauliza aje. So how can someone build his confidence in the field? Tuseme umepatiwa ball but uko kwa hiyo momentum, Yaani tuseme umeanza hivi ball kutoka katikati, alafu ukua kwa hiyo momentum, yani unapata ushafinywa kwa space. Yani mostly inauliza aje, unaweza build aje confidence?
You know, I think you're still young, unajua, and I think you're upcoming player. Ina depend position unacheza, unajua, and then ina depend skill gani wewe upenda kufanya, kwa sababu for me, I think me because I have speed, I think maybe kenye naweza niingisha kwa game, Mike Kibwage akiwa na ball, akiniwekea ball space, a very good ball, I'll run in the space, I'll control the ball, I'll make one cross, a good cross. Hiyo itaniingisha kwa game, unajua. Hiyo ni one. The other thing, ina depend na teammates wako. Teammates wako ndio the most important thing, like the most important players, they have to play a good role in the pitch, kwa sababu ukipigiwa pass hata ikuwe miss pass aje, hao ndio wanafaa kuingisha kwa game. And then the thing unafaa tena ufanye ni ukiwa ni mtu mwenye wewe si mtu wa kuingia kwa game haraka, the advice I'll give you, try to play as simple as you can. Ukipewa ball, control, pass. Ukipewa ball, control, pass. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ukipata sasa confidence ya I think itakuwa imeingia. Unajaribu kuteka. Nikikataa msea, jaribu tena. Ikikaa, jaribu tena. Mimi nilikuwa na coach Pamzo Nandwa, I think hao ndio walikuwa pia wananimotivate mbaya. Sasa I mean, I won't lie to you, nilikuwa na lose ball kama mara tano, ananiambia chukua ball tena, jaribu. Lakini nikipata ya sita ni assist. So I think that's how I build my confidence. So I think, yeah, you should take that. Maybe Kibwage anaweza kuambia how he build confidence. But yeye unajua yeye ni confidence yake ni kupiga watu kiatu. Akinipiga kiatu moja ameingia kwa game.
Hapo nikiongezea, nafikiri Paulo amesema zote, but mi nikiagrao, mi confidence yangu huwaga ni first touch yangu ya kwanza vile itakuwa. So mi najaribu nikuwe accurate sana, touch ya kwanza ikue iende opponent wangu, iende teammate wangu. But sasa touch ya kwanza ikichukuliwa iende opponent, then hapo ndo kujifikiria, unasema leo vipi? Alafu pia mind, lazima ufocus kwa game. Ushaanza game, ushaanza, lazima ufocus, utoe mambo ingine unafikiria kwa akili, focus na hiyo game. So mi first touch yangu, first ball yangu ndo waga everything. Na ikiweza backslide, nitafuta hiyo next tena immediately. Najaribu kuomba ball hata ile as simple, hata ikuwe aje. Hata kama ni throw inaweza endea tu nichukue nirudishe tu touch moja, nione kumbe naweza fikishia teammate wangu. Then confidence ina grow yenyewe. So ni pole pole tu kiingia, alafu pia unaangalia ma teammates wako pia watamata sana. So hiyo confidence nafikiri itakuwa poa sana.
Thanks bana. Bana, thanks tena sana. Mazee imekuwa engaging, hata mimi nimekuwa schooled sana vitu mob. Kwanza Paulo, kuna issue uli mention about agents, how important they are in particularly in the, maybe not say locally, but in the European market game. Now, I've also been reading some of the stuff, yeah, how powerful the agents are in football. Hadi hata FIFA ilikuwa imewatoa, ilikuwa ikasema watu waitwe watoe nini nini, but ilikuja waka nini. So just to have some balance. Nani last born kwa hii talk? I'll mention your name and I want you to say a word or two. Wadogo wengi naona walihepa, walichoka, kina Jeremy,
Concentration ilipotea.
but Abdi, before Abdi, maybe I say a word. From who?
Aseme kitu ama
Abdi had a question. I've seen him. But the young lads, you know, you have more life in football, so tunge siogope ama nimo wasichana, boli ya wasichana ndio iko better. Wewe naye unaweza uliza hata lolote. Hawajui, maybe they did not answer you conclusively, but they can tell you.
I wanted to ask, like, When you're being confident in a game and then you hear like fans or other people discriminating you if you're a girl or because you're black, how do you build your confidence in that situation?
Paulo, kwa hiyo juendo black.
I think first of all, what you have to know, I think you have to build your confidence. You just have to let know that you're the best player in the pitch, and like when they talk bad about you and when they try to criticize you, it means you are a good player. So for me, I won't tell you to take the criticize in a positive way. Actually, me too, I will be frustrated. I'll be like, take it in a negative way. But for you, you don't have to prove a point to them. The only thing you have to prove is what you're going to show in the pitch and how good you are. So I think when they try to criticize you or maybe call you such names, black and everything, okay, it's not good. But at the end of the day, I think your teammates will be behind you and they will support you. So the moment you have the ball, don't try to prove it too much. Try to play as simple as you can, because the more you play simple, the more your confidence will come. And I think by this moment, and when you try to play simple, you will regain to get your confidence, because and like your teammates like will be feeding you with a lot of balls. So, and when you get your confidence, so this is the moment that you have to like kill them. You have to show them who really you are on that pitch, because you have to be the boss on that pitch. At the end of the day, you need to be the boss, no matter what. So never let people to bring you down, because what I believe, if someone tries to bring me down, it means that I'm a good player, and like I'm a weapon, and like I'm so dangerous. Like if they won't try to bring me down, so my team won't win. So I think you have to take it like in a positive way, and never mind what people say, because people will talk no matter what. People will always talk. People will always say different type of everything. So the only thing you just need to do, like try to play simple as much as you can. And the moment you feel like you have built your confidence and like you can do it, no matter, even if you try to be the defender, it depends which position you play. If you try to be the defender once, it doesn't work, try it again. It doesn't work, try it again. You know, the moment like it will reach like the fifth time or fourth, it doesn't matter. You'll see it working. So you just have to build your confidence slow by slow. Yeah, so that's my advice. I think it will help.
Thanks sana. Ni more good. I know people. Aiden wanted to say something. Aiden, hapa you were playing when we gave you an opportunity, but you'll tutafanya at least. Kevin, seen your hand up. How am I seeing? You forgot and put your hand up. Akin, you're concentrating. I want to ask something. Akin is not muted. He's trying to unmute his mic, but
Jerome and Dennis,
Jerome and Dennis, Syria and Paris.
What is your English?
You guys still have questions, right? Hey.
Hey guys, you can ask us any question, any type of question you feel like you want to know, any detail. I'm ready to share with you. Even Mike is ready to share with you guys. Just ask.
Dennis, let Jerome ask that question instead. Yeah, please unmute Dennis and Jerome. Yeah.
wewe ndio admin.
That is I'm seeing. I'm just Arun also. Yeah, go ahead, Dennis. But no, go ahead, Jerome, not Dennis. Toka na sauti yako bwana Dennis.
Anyway, Paul Were,
Huyo ni Jerome.
football is having fun. Ataongea. Mimi kwanza football is having fun. Na wewe ndio mtu na vingi fun sana kwa kiwanja. Mostly nakuonanga kwanza celebrations, dancing.
Ile Isokonde is one of my favorites.
Mtu ambaye una training ama zinakujanga tu. Una training ama zinakujanga tu.
I think dancing is one of my hobbies. So most of the time what happens is maybe if we play on Saturday or maybe Sunday, so maybe when we in camp, so I just call like specific, like 3 or 4 people, and then like I'll show them some movement, and like when I score tomorrow, maybe when we score a goal tomorrow, we'll have to do this dance and this, and probably they will master. I won't show them something hard, but something simple. And you know, celebration is all about seconds or maybe a minute. So yeah, it will look amazing when you guys celebrate.
Yeah.
That's good.
Yeah. By the way, I'll say, by the way, I didn't go to the stadium most of the time, but once I started watching you guys Wanga do that Isokonde thing, I didn't want to miss live matches because of that moment. So you really even ignited. Personally, I felt the love of the stadium from what you are doing. Na ile dance ulikuwa unapiga wewe na ilikuwa na nani huko Harambee kwa, I don't know, in Egypt, I don't remember. So that video, it was also is a cool clip. And I think it's also a good way to relax. Yeah, particularly before the game, because I know it's even a warm up in a way.
Yeah.
Dance is a good.
And it's a good moment. It's a good moment to give you confidence to get in the game, you know, because most of the time, even when I dance or maybe when like we're doing some warm up and there's a little bit of dancing, even ask Mike, like it's always amazing, you know. I played in South Africa, you know, and when I was playing in South Africa, what they usually did when you, oops, sorry,
Yeah. Yeah.
when they used to go for when we used to go for warm up, we will like be all of us in the tunnel. We will be like singing the Zulu songs to praise the Lord and like dancing. And when we reach the tunnel, we start from the changing room until we reach the tunnel, and like it was always amazing. So yeah,
Haruni mtu wangu.
Jerome ndo anataka kuongea hapa.
Oh, Jerome. Ah,
Na yeye pa ni mshae.
I know. Hawa ndio wanahitaji dances.
Ongea, ongea, ongea.
Abraham, you are in.
Jerome.
Jerome, you are speaking.
Is there like racism?
Yeah. I think particularly where maybe you can speak to, not even racism, vile uko South Africa, ile ubaguzi iko huko iko aje?
I think when I was in South Africa, about players and about everything, I never saw anything about racism, you know. But it just happened from nowhere. I wasn't even expecting it, like the xenophobia.
Yeah.
So that's the moment when I was there, it was really, really bad. And it started where I was in Durban. So I can't say a lot because I didn't experience this, but we were like locked in a lockdown, so we couldn't even leave our house. So I think it was like very, very, like very, very bad. But here in Europe, in Greece, I've never experienced any like people are welcoming, loving, you know. Like it's amazing, you know, like tourists always come here. So I've never even experienced something like this. Maybe when I was in Kazakhstan, but when I was in Kazakhstan, I never experienced racism.
Uh-huh.
It's just that people were so happy to see a black guy. It was like their first time to see a black guy. So they will be like coming to me like, Mojna photo, Moj photo. Like means, can we have a selfie with you? Can we have a selfie?
Oh. Oh.
Alafu naweza square.
Wewe nyinyi Jerome na Dennis, we are not here all day, man.
Nakwambia.
Hiyo mtatuma na email.
Let's go to Aruni unaimba. Aruni. Okay, Abraham.
This question is for Mr. Were. Which football player influenced you the most?
Wow, thank you. I think now he's retired.
Yeah.
No, I and Robben.
Oh, Robben.
Oh.
Master.
But definitely Cristiano Ronaldo, Messi, they're like in another level. But I used to admire Robben because he's a left foot, and like the way he used to play, like I feel like I can play like him, like I can step on his footsteps. Yeah.
Yes, indeed.
Thank you.
Yeah. You are some football similarities. Jerome na Dennis, you have something to say? Jerome particularly. Arun. Now, so I'll give an opportunity to maybe if Mike has his last words to speak, atuambie ni nini ya mwisho, maybe just a parting shot, because we are here after we'll engage in the long term. There are more things, and yeah, maybe parting shot, Mike. Mike, unanisikia ama uko ifiki?
English, I do English.
Mzuri huyu anajua.
Atakuwa siku ingine.
Mike, tupe parting shot.
Mike, where are you?
Oh.
Najua umechoka.
Imekuwa fiti.
Yeah.
At least mi pia nimeenjoy na feel na hope pia wenye wanasikiza pia wameenjoy, more so mavijana, the young lads, under 8, under 12, juu nyinyi ndo very important kwa saa hii.
Brown.
So I feel hii session pia ilikuwa yenyu the most, na mi nimeenjoy sana kwa nyinyi. Alafu pia mi ni part na kuaga part ya Cheza Sports. Sijui kama coach, sijui kama mwambia.
Yeah, but then Mike helps particularly with coaching. Ni vile schedule yake unajua iko so tight, games ako games every weekend. Maybe holiday ndio mnaweza kuwa witness. Lakini training kwanza zile ame train under 13 hapa sometimes very good session. Hata iko on record. Afternoon si hupatikana kupigisha sessions sometimes. Na mostly ana help pia hawa seniors kwa na mentorship. So wewe ni mwenzetu pia.
So naweza sema bado tuko pamoja na ni venye tu hii COVID-19 imetokea, but all in all to hope for the best, tuendelee kupray tuweze kutoka kwa hii situation, tuweze kurudi normalcy, na najua kila kitu itakuwa poa. Alafu tutameet tena grao, juu mi nitaongea sana kwa grao, at least hapo tutakuwa tunaelimishana zaidi. So kwa saa hii nimeshukuru kuwa na nyinyi na naomba mkeep safe juu bado tunawahitaji. Alafu mko na future sana. Hizo session nilikuwa napiga na nyinyi niliangalia mko na very bright future. Juu kwa hii level kama unaweza cheza hivyo na maybe uko under 12, then it means in the next 3 years utakuwa 15 years na utakuwa umecheza level nyingine ya juu sana. So tuendelee hivyo, to keep up, to keep nini hiyo safety. Tujaribu pia tu train kidogo, kama unaweza pata space, kama unaweza pata ball, jaribu ufanye hata unaweza juggle ball kila siku unasema leo nataka kujuggle, so at least itakuwa poa. Pia tukirudi tusikue tunaanzia tena zero sana, itakuwa poa. So nimeshukuru sana, naomba pia next time pia tuko na session kama hii, itakuwa fiti, si ndio? Safi.
Kweli kweli. So Paulo, tupe ya parting shot.
Kibwage pia ameweka zile light za kamera ndio muone ni brown na ni mweusi.
Anyway,
Wait.
Hii kinyozi gani?
guys, Kibwage niongee English ama Kiswahili?
Nataka mimi.
Zote nasikia.
Tunaandika hapa CV.
Anyway, guys, was a pleasure to meet you all and like to interact with you all. First of all, like I will love to give applause to your parents, like to support you doing what you love, because you see, sports right now is something like really pays a lot and like it has become part of career. And one thing I would love to remind you guys, like education is one major key. Don't forget about that. So respect your parents, be disciplined, respect your coaches, and like don't forget to pray and take care. Be each brother's keeper. Take care of your parents and stay safe. Stay at home until things are okay. For me, I'll pray for you guys and you guys pray for me. Yeah. So thank you for everything. I'm looking forward when I come back to Kenya, maybe I'll have some few session with you guys because I'm from South B and like where you guys train is close where I live. So I'll be looking forward and I know Kibwage will bring me. So guys, ciao, take care and God bless you all.
Thank you.
You.
Thank you, guys. Abraham, as you give us your parting shot, no, not really parting shot. I'm seeing a hand raised. As you give your vote of thanks, and let me say not a vote of thanks, let me say your prayer.
Uko njaa mtu wangu.
Maze. As you pray for us, and we can close. Abraham, if you have something to say, or because I'm seeing your hand still raised.
I forgot to put it down.
Well, so you are not praying.
I'll pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you for this day. We thank you for this meeting that we have had. Thank you for our visitors. We pray that everyone who is here, that their families may be safe, that they may be safe, and that this whole situation may clear up soon so that we may be back to playing football and to our normal lives. Amen.
Thank you. Guys, see you.
Bye.
Yeah, I'll